Amina. Baada ya kusema hayo, nitoe tu shukurani zangu za dhati. Kwa kweli nawashukuru sana wapenzi watazamaji ambao mnaendelea kunifuatilia. Nimepata maswali mengi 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 ambayo imenilazimu nijaribu kutengeneza video hii kwa ajili ya kujaribu kuwasaidia watu wengine na maswali ambayo nimeyapata. Na video hii nataka tu kukuweka tayari kwamba ile video ambayo watu wengi mlikuwa mkisubiria, nimepokea SMS nyingi kutoka Afrika, kutoka hapa Marekani, kutoka sehemu mbalimbali, watu wakihitaji msaada na kuhitaji kujua vitu vingi kuhusiana na mambo ya reunification. Watu wengi wananiuliza, wewe uliwezaje, ulifanikiwaje, tuoneshe na sie, ulifanya fanyaje? Sasa sitaweza kuwajibu kila moja moja, kila moja moja. Kwa maana hiyo ndo maana nimeona ni bora nikusanye zile maswali zote ambazo watu wameniuliza, afu niweze kuzijibu kwa pamoja. Na ikiwa utakuwa na shida nyingine ambayo itakuwa binafsi, labda kuna sehemu hautaelewa vizuri, basi nitaweka namba zangu za simu hapo ama email yangu, utajaribu kunitafuta ili nikupe mwelekeo au maelekezo. Na katika hayo yote ambayo tutakuwa nayo hapa, maswali ambayo tutakuwa nayo, tutakuwa tunazungumzia hapa, tutakuwa tunazungumzia maswali ambayo nimeyapata, baadhi ya maswali ambayo nimeyapata kuhusiana na mambo ya reunification. Swali la kwanza watu wananiuliza kwanza, reunification ya Marekani ni nini? Na hiyo ndio kitu ambacho cha kwanza tutakuwa ndio kikizungumzia. Kabla hujaanza kufanya reunification, lazima kwanza uelewe reunification ni nini hapa Marekani. Inakuwa ni kitu gani hapa Marekani reunification? Reunification ni kitu gani? Lakini swali lingine la pili tutajaribu kuangalia, au watu wamejaribu kuniuliza, je, kuwa reunifié hapa Marekani kunahitaji mtu awe mkimbizi tu au mtu awe na kadi au inakuwaje? Kwa hiyo watu wengi wamekuwa na maswali na wamekuwa maswali mengi wa kujiuliza, labda hayawezekana ukitaka kuwa reunifié mpaka uwe mkimbizi, ukitaka kuwa reunifié mpaka uwe na kadi. Kwa hiyo tutajaribu kufafanua vizuri ili kujaribu kuonesha watu ukweli uko wapi. Maana watu wanakuwa na wengine wanakuwa wanaongea vitu ambavyo hawana uhakika navyo, hawajui nini kinachoendelea. Kwa hiyo nitajaribu kuonesha ukweli. Je, kwa reunifié kunahitajika mpaka mtu awe kwenye kambi ya wakimbizi, au mpaka mtu awe tu na kadi? Kwa hiyo tutajaribu kuzungumzia hilo swala ili watu wapate kuelewa na wapate kujua nini kinachoendelea kuhusu reunification ya hapa Marekani. Lakini swali letu la pili ambalo tutajaribu kulizungumzia, watu wamejaribu kuniuliza nijaribu kuzungumzia kuna njia ngapi za kuitisha mtu au za reunification hapa Marekani. Kuna njia ngapi? Watu wengi wanakuwa wanajiuliza njia za kuleta mtu hapa Marekani ziko aje? Ziko njia ngapi? Kwa hiyo katika video hii ambayo nitakwenda kuitengeneza itajaribu kuonesha ni aina ngapi za njia ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuita ndugu kutoka nchi nyingine kumleta hapa Marekani. Tutajaribu kuangalia hizo njia za reunification ziko ngapi, ni za aina gani, na unawezaje kuzitumia, na utaweza kuzitumia kwa wakati gani. Kwa hiyo utajaribu kuzifafanua kwa wazi kidogo ili ujaribu kuelewa. Lakini tutajaribu pia swali lingine ambalo tumekuwa kiniulizia, wanajaribu kuulizia, je, inachukua muda gani ili reunification kukamilika? Unapoanza mpaka mwisho hadi mtu anafika kufika kwenye, anakuja kufika hapa Marekani inachukua muda gani? Kunakuwa na mambo mengi, kuna maswali mengi, lakini pia kuna maneno mengi. Kuna watu wengine wanakuwa wanawadanganya wengine, wanawavunja moyo, na wengine wanawatia watu wengine moyo kwa uongo. Wengine wanasema ni miezi 6 tu, wengine ni mwaka mmoja, wengine ni miaka 2. Tutajaribu kufafanua vizuri, tutajaribu kuangalia reunification ya hapa Marekani inachukua wakati gani ili kukamilika. Kama hivi nilivyosema kwamba tutajaribu kuangalia njia mbalimbali za reunification. Kwa hiyo hizo njia pia za reunification nitajaribu kuonyesha kila njia na muda wake, unachukua miaka mingapi au inachukua miezi mingapi au siku ngapi ili kukamilisha hiyo reunification yako. Lakini swali lingine ambao watu wamekuwa wakiniuliza kila siku, wewe uliwezaje, gharama ya reunification ikoje? Mpaka kuitisha familia au mke au mume na watoto, gharama yake inakuwa kiasi gani? Pia hapo napo kunakuwa na maneno mengi, watu wanakuwa wanazungumzia kwamba reunification na Marekani ni gharama kubwa sana, sijui reunification ya wapi ni gharama kubwa. Kwa hiyo nitajaribu kuwa wazi.
Nitajaribu kuonesha ni kiasi gani au ni gharama kiasi gani ambacho unaweza ukaitumia kwa ajili ya reunification ya kuitisha ndugu hapa Marekani. Inachukua kiasi gani pesa? Tutajaribu kuangalia ni pesa kiasi gani ambacho inaweza ikachukua kwa ajili ya gharama ya hapa Marekani. Lakini tutajaribu kuangalia swali lingine ambalo nimeuliziwa ni hatua zipi utakazopitia hadi kukamilisha reunification zako. Reunification inakuwa na vipengele vingi. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia ni hatua gani ambazo unaweza kuzipitia kuanzia pale unapoanza fomu yako mpaka mwisho, unapitia hatua ipi na ipi. Nitajaribu kuwa wazi ili nijaribu kufafanulia watu vizuri, watu wapate kufahamu, watu wapate kuelewa kuna hatua zipi ambazo mtu unazipitia mpaka kufikia kwenye reunification yako kukamilika. Lakini swali nyingine watu wanajaribu kuniulizia, mimi binafsi nilifanyeje? Wewe ulifanyeje mpaka ukafanikiwa kuita mwanamke na mtoto, ulifanya fanyaje? Kwa hiyo nitajaribu kuzungumzia pia kwa urefu na mapana kidogo, nioneshe mimi nilipita njia gani, nilifanya nini, nilikwama wapi, nilifanyikisha wapi na nini mpaka nikafanikisha hadi nikakwenda kufanikisha kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Kwa hiyo nitajaribu kuzungumzia hiyo kitu pia ili nijaribu kuonesha mimi mwenyewe nilipitia njia zipi mpaka nikafanikisha changamoto au nikafanikisha hii process ya reunification hapa Marekani. Lakini watu wengine wamejaribu kuniulizia swali kwamba ni changamoto zipi ambazo mtu unazipitia unapokuwa kwenye hizi hatua za reunification. Hiyo nayo ni swali ambayo nitajaribu kuigusia kwa mapana kidogo. Ni changamoto zipi ambazo watu wanazipitia kipindi unapokuwa kwenye process ya reunification. Haiko process ambayo iko easy. Ni process kidogo ambayo inahitaji uvumilivu na kwa sababu ina changamoto kadha wa kadha. Kwa hiyo hizo zote aina za changamoto ambazo mtu anakuwa anazipitia nitajaribu kuonesha wazi ili kwamba ikusaidie wewe ambaye unahitaji kufanya reunification, wewe ambaye unahitaji ndugu yako akuitishe, mme wako au mke wako akuitishe, au uite mke wako au uite mme wako. Nitajaribu kuangalia changamoto zipi ambazo unaweza kukutana nazo na nitajaribu kukuonesha jinsi gani unaweza kukabiliana na hizo changamoto. Lakini pia swali lingine ambalo tutakwenda kulimalizia kabisa, tutakwenda kuangalia unatakiwa ujiandae aje kwa ajili au wakati wa kufanya reunification au kabla ya kufanya reunification. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uanze kujiandaa pale ambapo unataka kuanza kufanya reunification ya kuita familia yako au ndugu zako. Utajaribu kufanya kitu gani, vitu gani ambavyo unatakiwa uwe navyo na vitu gani ambavyo unatakiwa ujiandae navyo. Kwa hiyo nitajaribu kufafanua kwa wazi kidogo ili kukusaidia wewe ambaye unahitaji kufanya hiyo process ya reunification ambao labda haujui ni wapi pa kuanzia. Kwa hiyo maswali haya ni maswali ambayo nimeyapata na watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Nimepokea message nyingi, namba yangu sasa hivi imeshatembea sehemu mbalimbali, watu wananipigia simu, watu wananitumia message Facebook, sijui wapi, wananiulizia nilifanye fanyeje, na maswali kama haya ndo nimekuwa nimeyapata kila siku. Kumbuka nimesema kitu cha kwanza ambacho tutazungumzia reunification, kukuwa reunifie mtu inahitaji mpaka mtu awe mkimbizi au inahitaji mpaka mtu awe kambini. Maana unakuta mtu mwingine anatoa ndugu zake sehemu alipo, kama ni Kongo unapeleka mpaka mkambi, eti ndio utaweza kuwa reunifie. Je, ni kweli mrenifie ndugu au rafiki au kaka au dada au mume au mke ni mpaka awe mkimbizi? Tutajaribu kufafanulia hivyo wazi. Lakini swali letu la pili ambalo tutaliongelea vizuri, unaweza kurenifie ndugu kuja Marekani, hiyo inawezekana? Tutajaribu kuangalia ni, lakini pia tutajaribu kugusia ni ndugu wa aina gani ambayo Marekani inaruhusu wewe kuwarenifie. Sio kila ndugu yako wa ukoo ndio unaweza kumrenifie Marekani. Kuna kategori ya watu ambao Marekani imetenga kwamba unaweza ukarenifie ndugu wa aina hii na aina hii. So kwenye swali hilo tutajaribu kuangalia ni ndugu wa aina gani ambapo unaweza ukarenifie kwenye kesi za Marekani. Lakini swali ambalo nimesema hata tutagusia ni njia ngapi ambazo zipo Marekani zinaweza kusaidia mtu kurenifie mtu mwingine. Unaweza kutumia njia ngapi?
Kuna baadhi za njia za reunification hapa Marekani. Kwa nitajaribu kufafanulia vizuri hapo ili watu wapate kuelewa. Wewe mwenyewe utachagua ni njia ipi ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kuita ndugu yako. Na tutajaribu kugusia inachukua muda gani mpaka reunification kukamilika. Je, ni miezi 6, ni wiki 2, ni mwaka au ni miaka? Kwa tutajaribu kufafanua wazi kila hatua inachukua muda gani, gharama zake ni zipi. Ni mamilioni kama jinsi watu wanavyozungumza kwamba ni gharama kubwa sana, wengine mpaka wanaogopa, wengine wanakata tamaa. Je, ni kweli ina gharama kubwa sana kurenifia mtu Marekani? Kwa tutajaribu kuonesha, tutajaribu kuangalia gharama ya sasa hivi inakuwaje, kutokea hichi kipengele kwenda kipengele kingine, gharama yake ikoje. Lakini kwa sababu tayari mimi nimeshapitia haya yote, na uzuri wa bahati ni kwamba mimi sikujaziwa na mtu, wala hii process zote sikufaniziwa na mtu, nimefanya mwenyewe. Kwa hiyo changamoto zote, ujuzi wote, magumu yote, makosa yote nimekutana nayo mimi mwenyewe na nikajua kuyatatua na nikafanikisha mpaka leo niliweza kufanikisha kuita mke pamoja na mtoto. Na lakini nimesema pia kitu kingine ambacho tutaangalia zile hatua ambazo mtu unaweza akazifanya. Umesha uko Marekani, ndugu yako yuko hapa Marekani, anatakiwa afahamu ni hatua zipi ambazo anatakiwa kuanza nazo. Maana kuna mtu mwingine anaweza kafika leo anapenda leo aanze process, je, inawezekana? Kwa hiyo utajaribu kufafanua zile hatua ambazo mtu unazipitia kwamba utaanza moja, unafikia mbili, tatu hadi mwisho inakuwaje. Na nimesema kwamba tutajaribu kufafanua mimi mwenyewe binafsi kwenye hizi maswali zote, mimi nilifanyeje kuhusu maswali zote ambazo nimezungumzia hapa, lakini nitajaribu kuonesha pia zile changamoto zilizopo wakati ambapo unafanya reunification ya kuitisha mtu hapa Marekani. Na mwisho kabisa nitaweza kuzungumzia jinsi au vitu ambavyo unatakiwa ujiandae wewe ambaye unaita ndugu yako, lakini wale ambao wanaitwa nao kuna vitu ambao wanatakiwa nao wajiandae kabla hata hamjaanza process za reunification au hata baada mshaanza process za reunification, kuna vitu ambao bado unatakiwa ujiandae nayo. Kwa hiyo nikushauri tu ndugu yangu, wewe ambaye una ndugu au una mme, una mke ambaye anahitaji kufanya hii process ya reunification ya kukuitisha uje Marekani, au unataka kuitisha ndugu yako, mume wako, mtoto wako, mama yako, baba yako kukufuata hapa Marekani, ninakusihi tu, hebu jiunge moja kwa moja kwenye channel yangu ya YouTube ambapo nitakwenda kurusha hiyo video. Hiyo video nitakwenda kuirusha hivi karibuni. Kwa hiyo kama ni wewe umepata video hii ambayo nimekwenda kuiweka sasa hivi, mrushie huyo ndugu yako ili kipindi ambapo nitakwenda kuweka hiyo video ambayo itakuwa na haya maelezo yote awe tayari kuipata hiyo video, ili itamsaidia, inaweza ikamsaidia ikampatishia njia ya kujua jinsi na yeye anaweza akaanza hizo process. Yawezekana amekaa muda mwingi ajui nini cha kufanya, ajui pa kuanzia, na wewe labda ndio ndugu yake, unataka ndugu yako akuitishe, lakini yeye hajui. Sio kila mtu ndo anajua hivi vitu. Inawezekana ajui pa kuanzia, ajui nini cha kufanya. Kwa hiyo kwa kumsaidia wewe, chukua hii video, share kwa mtu mwingine, share kwa ndugu, share kwa rafiki, ili ajue kwamba kuna kitu kama hichi ambacho kinaweza kikamsaidia, kitakuja kumsaidia baadaye. Kwa hiyo umwezeshe na umpatishie. Na wewe ambaye ndo unahitaji kabisa kuita ndugu yako, ninakusihi kabisa, chukua video hii, uwe makini, jiunge moja kwa moja kwenye channel yetu ya YouTube, ili kwamba siku nitaweka hiyo video uwe wa kwanza, usipitwe kukosa hiyo video. Ni video ambayo itakusaidia sana, maana ina maswali mengi ambayo nimeyapata, na kama jinsi nimekwenda kuzungumza ni kitu ambacho sikufaniziwa na mtu mwingine, nimekifanya mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hatua zote, changamoto zote, vipengele vyote ninavifahamu. Pale ambapo mimi nilikwama, nitakwambia nilikwama sehemu fulani, ili wewe usije ukakwama kesho. Kwa hiyo mimi nikushukuru tu, nikuambie ukae mkao mzuri, mkao wa kula, kwa sababu video ambayo watu mlikuwa mnaisubiria siku nyingi sana, kwa kweli imepita siku nyingi, maana nilikuwa nimekosa muda. Video hiyo ipo njiani. Kwa hiyo kazi ni kwako, uendelee kutufuatilia kwenye channel yangu ya YouTube, nitaiweka pale kwenye screen yako utaiona. Lakini kama utakuwa na swali lako ambalo litakuwa ni private, taweka na maelezo yangu pale, contact number yangu pale naweza nikaweka, kwa sababu sijui nitafanyaje, lakini itabidi niweke kitu ambacho mtu anaweza akanipata kwa urahisi, kwa sababu wakati mwingine kuweka namba nakuwa napokea simu nyingi sana. Kwa hiyo nitajaribu kuangalia njia gani ambayo unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja ili tujaribu kusaidiana kwa ajili ya swala la reunification. Mimi niseme tu Mungu akubariki na ukae mkao wa kula. Asante sana na ubarikiwe. Tukutane baadaye.